Maandiko yanatuambia kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 10 na 15 anatuambia kwamba na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, hiwe ni ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lilonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Bwana wetu Yesu Kristo akatuambia tukitaka kuelewa ujumbe wa mwisho duniani tusome kitabu cha Danieli. Na hivyo wapendwa, tusiposoma kitabu cha Danieli huenda tukapungukiwa kwa njia moja au nyingine kuelewa ujumbe wa mwisho duniani kuhusiana na chukizo la uharibifu. Sasa jioni ya leo tunaangalia mnyama wa nne. Je, maana ya mnyama ni nini? Maana Danieli alitaka kuelewa sana habari za mnyama wa nne. Danieli 7 na mstari wake wa 19. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzio wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na Danieli anaendelea kusema mstari wa 20, na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele zake ama mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani ile pembe yenye macho na kanywa lililonena makuu, ambao kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Kwa hivyo Danieli alitaka kuelewa habari ya mnyama wa nne mwenye pembe 10 na habari za hizo pembe 10 na hiyo pembe ingine ndogo ambayo iliinuka baadaye. Sasa hata nasi tunahitaji tuelewe na tujue huyu mnyama wa nne anasimamia nini, na hizo pembe 10 zinasimamia nini, na huyo pembe mdogo aliyeinuka baadaye anasimamia nini. Maana Hosea 12 na mstari wake na 10, maandiko yanasema, nami nimenena na manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu anapozungumza kupitia manabii kama Danieli anatumia mifano. Na Hosea 3 na Amosi 3 mstari wa 7, Mungu anasema atafanya neno lote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hivyo Mungu hasikubali jambo lolote lifanyike duniani kabla hajafunulia watu wake, hasa manabii, siri zake. Anafunulia watumishi wake na pia manabii wake. Na hivyo kama watumishi wake Mungu ametufunulia na kutusaidia kuelewa kupitia nabii Danieli nini kinaendelea duniani, nini kinakuja kufanyika. Kuhusiana na wanyama hawa, maana ya mnyama ni nini katika unabii wa Biblia? Danieli 7 na mstari 23, maandiko anasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo tunapozungumzia mnyama tunazungumzia ufalme. Huu ni ufalme gani ambao unafananishwa na mnyama wa nne? Bila shaka tumeambiwa huyu mnyama ana meno ya chuma makubwa sana ambayo inavunja vunja. Na hivyo kama ni ufalme huu unafananishwa na chuma, pia Danieli 2 ufalme ule bado unafananishwa na chuma. Danieli 2 na mstari wa 40 unafananishwa na miguu ya chuma. Maandiko yanasema Danieli 2 na mstari wa 4, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunjavunja na kuseta. Kwa hivyo ufalme wa nne uko na nguvu mfano wa chuma na unavunjavunja na kuseta. Ni ufalme gani ambao unafananishwa na chuma? Ni ufalme gani unaofananishwa na chuma chenye kuvunjavunja na kuseta? Hata Musa aliona habari za ufalme huu unaofananishwa na chuma. Wapi? Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ni 28 na mstari wake Wa 47. Pale ndio nataka tusome pamoja kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake wa 47 mpaka mstari wake wa 49. Wangekuwa wanasema kusokandia madhani, inasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo hata kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata utakapokwisha kuangamiza, hata utakapokwisha kukuangamiza. Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nje ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usiyoifahamu ulimi wake. Kwa hiyo Mungu anasema ataleta ndui zake, ataleta ndui za wana Israeli juu ya taifa la Israeli, na anasema itakuwa ni gongo la chuma, na anasema hawa adui ni taifa wasilolijua Israeli, na taifa ambalo hata hawajui ulimi wake, hawajui lugha yake. Na hivyo wapendwa, taifa ambalo Israeli waliofia sana itawashika mateka, watakuwa na uhitaji wa vitu vyote, watakosa mpaka chakula, watapatwa na njaa. Wapendwa, si Babeli, si Wamedi na Wajemi, na si Ugiriki. Kwa nini? Maana Wababeli wakati walishika Israeli mateka kule Babeli walikula kushiba. Hata wale vijana wane ambao walichaguliwa ili kusimama katika ufalme wa Babeli mbele ya mfalme waliagiziwa chakula cha mfalme wale. Kwa hivyo hawakukosa chakula katika, maana hata Danieli alikuwa miongoni mwa viongozi waliochaguliwa katika ufalme wa Babeli. Katika ufalme wa Meda Wajemi hata huko hakukosa chakula, maana hata Dario alimchagua Danieli kuwa miongoni mwa viongozi katika serikali hiyo ya Wameda Wajemi. Na katika serikali ya Wameda Wajemi wakapewa ruhusa warudi wakajenga Yerusalemu baada ya miaka 70 wakiwa utumwani Babeli na katika serikali ya Wameda Wajemi. Kisha katika serikali ya Ugiriki bado walikuwa Yerusalemu, maana waliruhusiwa waendelee kumwabudu Mungu kule Yerusalemu, lakini bado wawe chini ya utawala wa Ugiriki na hivyo kukosa chakula. Kwa hivyo ni serikali gani iliyofanya Israeli waangamizwe na wakose chakula, wawe na uhitaji wa vitu vyote, wapatwe na njaa? Ni taifa gani Israeli waliofia sana? Yohana 11. Yohana 11 na mstari wake natumaini wa 37. Yohana 11 na mstari wake wa 37. Je, maandiko yanasema kitu gani? Samani, wacha nianzie 47. Kitabu ni cha Yohana 11 na mstari wake wa 47 mpaka mstari wake wa 48. Inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Kumbe taifa la Warumi ndio taifa linafanishwa na nguvu za chuma. Kwa hiyo serikali ya nne kutoa dunia, serikali iliyoshinda serikali ya tatu kutoa dunia, serikali ya Uyunani ama serikali ya Ugiriki, ilikuwa ni serikali ya Waroma ama Warumi, ndiyo walioingia kutoa dunia wakashinda serikali ya Ugiriki katika mwaka wa 168 kabla ya Kristo Yesu.
Serikali ya Rumi ikatawala, hata Yesu akazaliwa akapata serikali ya Roma ikitawala. Na serikali ya Roma, Yesu alizaliwa chini ya serikali ile. Ukisoma Danieli 11 na mstari wa 20, maandiko anasema serikali ile ya Roma ilipoinuka, kuliinuka mfalme mmoja aliyeinuka mwenye kutoza ushuru katika ufalme wake, na hilo si mwingine bali kitabu cha Luka kinatuambia ni nani aliyefanya watu waende wakaandikwe ili watozwe ushuru. Luka 2 na mstari wake ni wa kwanza. Luka 2 na mstari wake ni wa kwanza. Na mpendwa msikilizaji wetu, katika mafundisho yetu mahali popote utakosa kuelewa, kama kabisa kabisa unataka ukweli na unataka kuelewa Biblia, mahali popote ambapo utakosa kuelewa na utakuwa na swali, utaruhusiwa kuuliza swali, na hakuna mwingine na hakuna watu wengine ama kanisa lingine wanaokubali ama wahubiri wengine wanaokubali na ile kwamba wakimaliza kufundisha uulize swali. Lakini sisi tunakukubalia kuuliza swali. Wachungaji wengine wakiuliza swali wanasema kemewa pepo mbaya ya maswali, lakini hapa tunakubali hata viongozi wa dini, tunakubali hata viongozi wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali wakiwa na swali waje waulize swali. Tunakubali hata kujitetea katika maandiko kama kuna mahali ambapo wanaona kana kwamba hatuendi sawa, na pia hata washiriki wa kawaida wa madhehebu na makanisa mbalimbali wakiwa na swali wanakaribishwa kwa ajili ya swali. Luka 2:1, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Kwa hivyo mfalme aliyekuwa anaitwa Kaisari Augusto ndiye aliyeinuka baada ya Kaisari alikuwa anaitwa Kaisari Julio ama Julius Caesar, na alipoinuka Kaisari Augusto akaamua watu wote wakaandikwe ili watozwe ushuru, na ndio wakati hata Yusufu na Mariamu walienda mahali ambapo walizaliwa na ama walienda katika mji wao, wakaenda kuandikwa kule Bethlehemu ya Yuda. Na walipoenda kule Bethlehemu ya Yuda, walipoenda kule ndipo Yesu alipozaliwa katika serikali ya Rumi ama ya Waroma. Na serikali ya Rumi ikatawala dunia. Yesu akafa msalabani chini ya serikali ile. Na alipokufa chini ya serikali ile aliuawa na kina nani? Yesu kauawa na kina nani? Nataka uone serikali ya Roma. Maandiko anasema mnyama yule alikuwa tofauti na wanyama wengine. Utaona unaingilia wapi? Serikali ya Babeli, serikali ya Media Wajemi, serikali ya Ugiriki waliingilia masuala ya dini kama serikali bila kuhusishwa na watu wa dini. Lakini serikali ya Roma inakuwa tofauti kwa njia hii. Serikali ya Roma iliingilia masuala ya dini, inahusishwa na viongozi wa kidini ili kuingilia masuala ya dini. Kwa mfano, kitabu cha Mathayo 27 na mstari wake wa kwanza. Mathayo 27 na mstari wake wa kwanza, maandiko anasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu, wapata kumuua, wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Na hivyo wapendwa, watu wa dini, wakuu wa makuhani na hata wazee wa watu walioongoza katika Israeli, walioongoza dini la Wayahudi, wakaamua kuchukua nafasi ya kutaka kumwangamiza na kumuua Yesu. Kisha wakamshika wakampeleka Yesu wapi? Wakampeleka kwa Pilato ili wao wenyewe wasemekane kwamba wao ndio wamemuua, ili akauawe na serikali ya Roma chini ya Pilato, chini ya Herode na Kaisari. Na Yesu akauawa chini ya serikali ya Roma kwa kuhusishwa na viongozi wa kidini.
Na hata kipindi chetu duniani ni viongozi wa kidini bado ndio watakaoshikana ili kuhusisha serikali ya mwisho duniani ambayo bado ni serikali ya Roma ndio yenye kutawala dunia, ili kwamba watu wa Mungu wanaosimamia ukweli, walio wafuasi wa Yesu kweli kweli, wapate pia kuteswa tena. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alisema, mtakapomfanyia mmoja wa hawa wadogo wangu wanaoniamini, mtakuwa mnanifanyia mimi. Na ndio maana wakati mmoja kando na Yesu kuuawa, Waroma pia waliweza kuua wanafunzi wa Yesu, na wakati walikuwa wanaua wanafunzi wa Yesu, bado ni Yesu alikuwa anateswa. Matendo ya Mitume 12 na mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Kwa hivyo Wayahudi, watu wa ibada, watu wa kanisa, watu wa dini, walifurahishwa na kuona watu wa kanisa waliosimama katika kweli, walioitwa wanafunzi wa Yesu, wakiuawa na kuteswa. Na hata mmoja aliyekuwa anaitwa Paulo, kwa kutojua akahusishwa na Mafarisayo, akiwa mmoja wa Mafarisayo, ili kuudhi watu wa kanisa na kutesa watu wa kanisa. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Na Yesu anasema wakati Sauli alikuwa anafanya hivyo, ni Yesu alikuwa anamtesa. Matendo ya Mitume 9 na mstari wake ni wa kwanza. Sauli aliye baadaye mbadilishwa na Yesu na akaitwa Paulo, maandiko anasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kotekote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Kwa hivyo si kwamba Paulo ama Sauli alikuwa anaudhi Yesu, alikuwa anaudhi wanafunzi wa Yesu, lakini maandiko anasema wakati Sauli alikuwa anaudhi Yesu, alikuwa anaudhi wanafunzi wa Yesu, ni Yesu alikuwa anamuudhi. Na hivyo serikali ya Roma ikahusishwa na watu wa dini kutesa watu wa Mungu, na Yesu akakufa chini ya serikali ile. Wanafunzi wa Yesu, mitume wa Yesu wakauawa chini ya serikali ya Roma, lakini serikali ya Roma ikatawala. Na baada ya wanafunzi wa Yesu wote kufa, na baada ya kuona serikali ya Roma, serikali ya Roma baadaye ikagawanyika mara 10 sawa na pembe 10. Danieli 7 na mstari wa 24. Danieli 7 na mstari wa 24, maandiko yanasema hivi kuhusu serikali ya Roma kugawanyika mara 4. Danieli 7 narudia, na mstari wa 24. Zile pembe 10 za huyu mnyama zinasimamia nini? Maana tayari tumeona mnyama wa nne anasimamia ufalme wa nne ambao ni ufalme wa Roma. Lakini pembe 10 zinasimamia nini? Juu ya kichwa cha mnyama anaitwa mnyama wa kutisha ambao ni ufalme wa Roma. Zile pembe 10 zinasimamia nini? Danieli 7 na mstari wa 24, maandiko yanasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hiyo ufalme wa Roma ukagawanyika mara 10 sawa na pembe 10. Kwa hivyo pembe 10 zinasimamia mataifa 10 ya Roma, ama Roma ikagawanyika mara 10 na kila sehemu ikachukuliwa na mfalme.
Na hivyo Roma ikawa na sehemu 10 na kila sehemu ikawa na mfalme, wakawa wafalme 10 katika ufalme wa Roma, sawa na pia vidole 10. Hii ndio map ambayo iligawanyika, zinaitwa the 10 divisions of Roman Empire. Na mataifa ya 10 ya Roma ambazo ni pembe 10, ya kwanza kwa lugha ambayo inaitwa wakati ule ilikuwa inaitwa Labans. Jina la sehemu nyingine ya Roma iliitwa Alamani. Ya tatu iliitwa France, ya nne iliitwa Suevi, ya tano iliitwa Visigoth, ya sita iliitwa Anglo-Saxon, ya saba iliitwa Bulgarian, ya nane iliitwa Vandals, ya tisa iliitwa Eruli na ya 10 iliitwa Ostrogothi. Mataifa 10 ya Roma mpaka taifa ya Ostrogothi. Lakini leo kuna majina rahisi ambayo tunayajua. Ya kwanza ambayo inaitwa France, leo tunaita Ufaransa ama France. Ya pili inaitwa Italy ama Italiano ambayo kitambo ilikuwa inaitwa Labans. Ya tatu ambayo ilikuwa inaitwa Visigoth leo tunaita Spain ama Kiswahili tunaita Uhispania. Ya nne ni Portugal ambayo kitambo ilikuwa inaitwa Suevi, leo tunaita Portugal ama Ureno Kiswahili. Ya tano iliitwa German, ile ilikuwa inaitwa Alamani kitambo, leo tunaita German ama Ujerumani. Ya sita ambayo tulikuwa inaitwa Bulgarians, leo tunaita Switzerland ama Uswizi. Ya saba ambayo kitambo tulikuwa tunaita Anglo-Saxon, leo tunaita England ama Uingereza. Ya nane ndio tunaita Eruli, ya tisa tunaita Vandals na ya 10 tunaita Ostrogothi. Eruli, wa Vandoli na wa Ostrogothi, mataifa 10 ya Roma. Roma ikagawanyika mara 10, na kama vile Mungu alivyotabiri ya kwamba serikali ya Roma ikatawanyika vipande vipande na ikaonyesha dunia yote vipande vipande na kuikanyanga na kuigawanyisha, kuigawanyisha na kuikanyanga kama kuitawala. Ni hivyo hivyo ndivyo alivyofanya. Na tumeambiwa ya kwamba serikali ya Roma ilikuwa ivunje dunia yote vipande vipande na kuitawala. Walifanya hivyo ndio walipounganisha kule Europa ama kule Roma Europa ilipogawanyika mara 10, baadaye wakakuja Afrika, wakaamua kuonyesha Afrika sehemu sehemu. Wakafanya hivyo wapi? Walienda mkutano mkubwa kule German, walipoamua kutawala Afrika mzima na kuitawala kwa njia ya kufanya kitu kinaitwa colonization. Wakaleta ukoloni mamboleo katika Afrika yetu. Wakaenda kule German katika mkutano mkubwa wa German ulikuwa katika capital city ya German inaitwa Berlin. Wakafanya kitu kinaitwa Scramble and Partition of Africa katika mkutano mkubwa wa Berlin unaitwa Berlin Conference. Wakaisha Afrika sehemu sehemu, sehemu moja ikiitwa Kenya, ingine Tanzania, ingine Uganda, ingine Ghana, ingine Eritrea, Somalia na mataifa kama hayo, Rwanda, Burundi, ndio Ethiopia, na wakaamua kutawala. Hapa Kenya tukatawaliwa na sehemu moja ya Europa inaitwa England. Ndio maana lugha ya kiofisi hapa Kenya ni Kiingereza. Waingereza ndio walitutawala kule Tanzania, maana Tanzania imetengenezwa na Tanganyika na Zanzibari, wakatawaliwa na mataifa mawili ya Roma, wakatawaliwa na Ufaransa na Ujerumani. Maana Tanzania iliunganishwa kisiwa ambacho kinaitwa ama island ambayo inaitwa Zanzibar ama Zanzibari, ikaunganishwa na nchi kavu inaitwa Tanganyika, wakatengeneza taifa moja la Tanzania. Na wapendwa, hapa nchi yetu ya Kenya Waingereza walitawala mpaka babu zetu wakapigana vita kubwa zinaitwa vita za Mau Mau, ambao walikuwa wanapigana, walikuwa wanapanda huko kwa milima, hata mlima Kenya, milima ya Aberdares, na hivyo akapigana vita ili kwamba Kenya tupewe uhuru, na si Kenya peke yake ambao walitaka uhuru, bali na Afrika mzima, kila taifa lilipigana likipigania uhuru wa nchi yao.
Lakini nataka nikuambia kwamba ili uhuru upeanwe ya sisi kujitawala, kuna mkataba wa kimataifa uliwekwa sahihi, na ili kwamba tusije tukajitawala kabisa kabisa, iwe pia kuna mambo ambayo lazima tuelekezwe kutoka kule Europa. Ndio maana kuna mambo ambayo Europa wakisema Wakenya tunatii. Ndio maana kuna mambo ambayo Europa kule Roma wakisema lazima Afrika tutii. Kwa sababu gani? Kuna mkataba wa kimataifa ambao tuliweka sahihi, na ndio maana mahakama kuu ya dunia imetengenezwa na sheria za Kirumi, inaitwa ICC, International Criminal Court. Kwa hivyo mahakama kuu ya dunia imetengenezwa na sheria za Kirumi. Ndio maana unaona Mkenya ambaye si Mueuropa anahukumiwa, kuna sheria ambazo anaweza vunja akiwa hapa Kenya za Kiroma afungwe nazo ama ashtakiwe nazo. Ndio maana unaona Uhuru na Ruto walishtakiwa huko. Kwa nini? Kuna sheria za Kirumi, sheria za kimataifa ambazo si za Kenya, si za Uganda, si za Tanzania, lakini zinaitwa sheria za Kirumi, maana Rumi ndio yenye kutawala mataifa yote na dunia yote. Lakini Rumi leo wanatawala kisirisiri, lakini kuna wakati ambapo utakuja kutawala waziwazi, wakati wataleta alama ya mnyama mwenye nambari 666. Sasa serikali ya Roma ilipogawanyika mara 10 na ikaamua kula dunia nzima, tena baadaye kukainuka pia serikali ndogo kule Roma, serikali inaitwa serikali ya pembe mdogo. Sasa hii pembe ndogo ama serikali ndogo iliyoinuka, Danieli 7 narudia 24. Danieli 7:24 narudia, inasema na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada yao, naye atakuwa mbali nao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hivyo serikali ya pembe mdogo, serikali ndogo ilipoinuka kule Roma ikang'oa mataifa matatu. Mataifa matatu yaliyong'olewa na serikali ya Roma ni gani? Ni haya. Ya kwanza iling'olewa ambayo leo hatuisikii, inaitwa Urumi. Ya pili, ya kwanza iling'olewa mwaka wa 493 kabla ya Kristo Yesu. Samani, baada ya Yesu Kristo. Serikali ya pili iliyong'olewa na pembe mdogo ama serikali ndogo kule Roma ilikuwa ni serikali ya Vandals mwaka 534 katika mwaka wa Bwana AD ama baada ya Kristo. Serikali ya tatu ni serikali ya Ostrogothi mwaka 538 katika mwaka wa Bwana 538 AD ama baada ya Yesu ukipenda. Na hivyo serikali ya mwisho kung'olewa na serikali ya pembe ndogo ilikuwa ni Ostrogothi mwaka 538, ndipo serikali ndogo ikainuka kutawala rasmi duniani. Hiyo serikali ndogo iliinuka kutawala duniani rasmi baada ya kung'oa mataifa tatu, yakasalia saba yaliyokubaliana naye ili atawala dunia. Ya kwanza iliyosalia ni Italy, ya pili ni Germany, ya tatu ni France, ya nne ni Portugal, ya tano ni Spain, ya sita ni Switzerland, ya saba ni England. Mataifa saba ya Europa yaliyosalia. Ndio maana leo tunasikia kitu kinaitwa G7 stroke G8, Greatest Seven. Kwa hiyo kuna mataifa saba kubwa duniani na hata shuleni tunayasoma. Na hivyo wapendwa, yale mataifa yaliyokubaliana na pembe mdogo kuinuka kwake, angalia pembe mdogo ni nani? Danieli 7 na mstari wake ni wa 8. Danieli 7 na mstari wa 8 mstari wake ni wa 8. Swali, pembe mdogo tutajua ni serikali gani? Tutajuaje? Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikasuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo pembe mbele yake Pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Kwa hivyo serikali ya pembe mdogo ilipoinuka duniani ilikuwa na kinywa cha kunena maneno makuu. Maneno makuu ya aina gani? Ufunuo 13:5. Kwa nini pembe mdogo ako na kinywa? Ako na kinywa cha kunena maneno makuu gani? Maneno makuu gani ananena pembe mdogo? Ufunuo 13 mstari wa 5. Maandiko yanasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Kwa hivyo serikali ya pembe mdogo iko na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Kukufuru ni kufanya nini kulingana na Biblia? Yohana 10 na mstari wa 30 mpaka mstari wa 33. Kukufuru maana serikali ya pembe mdogo ilipoinuka duniani ikawa na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Swali, je, Biblia inasema kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10 mstari wa 30 mpaka 33. Maandiko yanasema Yesu akasema, mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kumbe kukufuru, angalia, ni mwanadamu kujifanya Mungu. Kumbe kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Mungu ana sifa gani? Mungu ana sifa gani? Yohana Ufunuo 15 na mstari wa 4. Tutajuaje mwanadamu akijifanya Mungu? Maana kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu, na hii ni serikali ya mwanadamu. Mwanadamu amejifanya Mungu. Mwanadamu anaweza jifanya Mungu kwa njia gani? Ufunuo 15 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: ni nani asiyekucha ee Bwana na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa hivyo Mungu peke yake ni mtakatifu, na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, ana jina la sifa zake kuwa mtakatifu. Jina gani? Yohana 17 na mstari wa kwanza. Yohana 17 na mstari wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa hivyo Yesu aliinua macho yake mbinguni akasema Baba. Kwa hivyo alijua mbinguni kuna Baba, na alijua Mungu wa mbinguni anaitwa Baba, lakini Yesu alijua Mungu wa mbinguni Baba anaitwa aje? Yohana 17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, nami naja kwako Baba Mtakatifu, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda mbinguni kwa Baba Mtakatifu, na alijua Mungu wa mbinguni peke yake ndiye anafaa kuitwa Baba Mtakatifu. Wakikuyu wanasema Baba Mutheru, Wakamba wanasema Asa Mutheru, Wameru wanasema Baba Mukembu, Wamasai wanasema Papa Sinyati, Wakisii wanasema Tato Muchenu, Wanjaluo wanasema Uwao Maleru, Waingereza ama wazungu kwa lugha ya Kimombo wanasema Holy Father. Je, Holy Father akiwa ameketi duniani Ama Baba Mtakatifu wa duniani akiwa anajiita Baba Mtakatifu, je, amejifanya Mungu? Maana tumeona maandiko yanasema kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Je, Baba Mtakatifu wa duniani amejifanya Mungu? Msomaji, nipe kale ka kitabu. Anasema katika kitabu kinaitwa Encyclical Letter ya June 20, 1894, anasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Pope Leo wa 13, nifungulie mahali paandikwa Baba Mtakatifu. Kwa hivyo anasema anachukua wadhifa wa Mungu Mwenyezi hapa duniani. Aliyesema hivyo ni nani? Ni Pope Leo wa 13. Kwa hivyo wao wanakubali, Biblia inakubali serikali ya pembe mdogo iliyoinuka kule Roma ni serikali ya Baba Mtakatifu, na ni serikali ndogo, si kubwa, ni ndogo sana kule Roma, lakini imekamata dunia nzima. Maana ikiwa kule Roma wako katika sehemu kidogo kanaitwa Vatican, kanaitwa Vatican. Wacha tuulize kitabu chao kituambie, je, Baba Mtakatifu kulingana na wao ni Baba wa mbinguni ama ni nani? Wacha tuwaulize, wacha tuwaulize. Tumishi, ungeona hii kitabu ni yako bwana, hujaijua. Baba Mtakatifu ni nani? Ndio nataka nikuonyeshe, nataka nikuonyeshe hata ka kitabu kanaitwa Catechism ya maswali, Catechism ya maswali na majibu inatokana na Catechism ya Kanisa Katoliki. Ndio sasa nikuonyeshe hii serikali ina matatizo gani? Hii serikali ya Baba Mtakatifu ina matatizo gani? Kwanza wacha nikuambie, kweli wanaita kiongozi aliye kule Roma Baba Mtakatifu, ndio wapi? Kitabu chao ndicho hiki, kinaitwa Catechism ya maswali na majibu, inatokana na Catechism ya Kanisa Katoliki, imeandikwa na J. Babedria. Wacha nisome. Inasema hivi, Baba Mtakatifu ni nani? Baba Mtakatifu ni nani? Ukurasa wa 50 swali 103. Ukurasa wa 50 swali 103 inasema Baba Mtakatifu ni nani? Wanasema Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtakatifu Mtume Petro na ni askofu wa Roma, si askofu wa Kenya, hapana. Na utapata Mkenya anaenda kanisa inaitwa kanisa ya Roma. Hiyo kanisa si ya Wakenya, ni ya Waroma. Sasa hao Waroma ndio wametuletea kanisa yao hapa Kenya. Baba Mtakatifu ni wa Roma, mamlaka yake ni ya Roma. Anasema wa mamlaka anasema ni askofu wa Roma na mwakilishi wa Kristo. Ndio kusema kwa nini tunamwita Baba Mtakatifu mwakilishi wa Kristo. Wanasema tunamwita mwakilishi wa Kristo kwa sababu anachukua nafasi ya Kristo ya kuliongoza kanisa humu duniani. Sasa nataka tuulize Biblia, nani aliye kiongozi wa kanisa? Nataka kuuliza Biblia, ni Baba Mtakatifu wa Roma ama ni nani? Tunauliza Biblia, nani kiongozi wa kanisa? Maandiko anasema kitabu cha Wakolosai 1, Wakolosai 1. Alafu tuulize, wewe Baba Mtakatifu umechukua nafasi ya Petro ama ni uongo? Kitabu kwanza, naomba nikupatie, nikupeleka kwa Biblia, maana Wakristo wanaamini Biblia. Wakristo wa uongo ndio wanaacha Biblia, wanaanza kufuata akili zao. Wakolosai 1 na mstari wake wa 18. Wakolosai 1:18, maandiko anasema hivi, na Yesu ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili na ni mzaliwa wa kwanza. Samahani, naomba nirudie. Inasema 18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hivyo kiongozi wa kanisa ni Yesu, si mwanadamu. Yesu ndiyo kiongozi wa kanisa lake. Hao wengine wamewekwa wawe chini ya Yesu, lakini wamejifanya Yesu. Amesema ameketi katika nafasi ya Mungu na ameketi katika nafasi ya Yesu. Ndio maana nasema the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under veil of flesh. The Catholic National, July 895. Wanasema ati Papa ama Pope si mwakilishi wa Yesu tu, bali ni Yesu mwenyewe amefichwa ndani ya mwili. Kwa hiyo nasema ukiona huyu ni Yesu umeona. Sasa hiyo ni uongo. Pili, wamesema kulingana na kitabu hiki ya kwamba Pope ama Papa amechukua nafasi ya Yesu, nafasi ya Petro. Tuulize Petro, wewe ulikuwa ni Pope ama wanakuwekelea ya kwamba ulikuwa Pope na huyu amechukua nafasi yako akaitwa Pope ama Baba Mtakatifu? Wewe Yesu uliitwa Baba Mtakatifu ama uliitwa Pope? Wacha tuulize Biblia, Petro alikuwa nani? Tunauliza Petro, kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 1, ili nikuonyeshe hili kanisa ama serikali hili kanisa la kiserikali, na hii ni kanisa la kiserikali by the way. Ukitaka kujua ni kanisa la kiserikali, Pope akikuja Kenya hatakuja kama kiongozi wa kanisa peke yake, atakuja kama kiongozi pia wa serikali. Ndio maana ataenda ikulu ya rais, ndio maana atakutana na rais wa Kenya. Kwa nini? Maana amekuja kama kiongozi wa kanisa na kiongozi wa serikali. Niwaulize swali, kuna mahali Yesu alishirikiana na Herode ambaye ni mfalme wa dunia? Kuna mahali Petro akiwa ni kiongozi wa kanisa alishirikiana na kiongozi wa serikali kama Pilato, Herode na Kaisari? Kuna mahali Paulo alipobadilika alishirikiana falme za dunia, lakini huyu anashirikiana na wafalme wa dunia huyu. Sasa hebu angalia, tunauliza Petro, wewe Petro ulikuwa ni pope ama anakuwekelea? Petro wa kwanza 5 mstari wa kwanza inasema, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao. Kwa hivyo Petro maandiko anasema alikuwa ni mzee wa kanisa, hakuwa ni pope. Na jina mzee wa kanisa pia linamaanisha askofu. Sasa tunaweza kuuliza Biblia, askofu anafaa kuwa ameoa ama hafai kuoa? Na tuulize kama Petro alikuwa ameoa ama hakuwa ameoa, ili tuone ni wa kweli ama ni waongo. Tunaangalia kitabu ni kile cha Mathayo. Tuulize Biblia, wewe Petro ulikuwa umeoa? Tuulize Biblia, tunaenda kitabu cha Mathayo na tunasoma pamoja. Mathayo, nataka tusome Mathayo 8 na mstari wa 14. Mathayo 8 na mstari wa 14. Tunauliza swali, wewe Petro ulikuwa na mke? Maana hawa hawaoi lakini wanakuwa viongozi wa kanisa. Kitabu ni cha Mathayo 8 na mstari wa 14. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe amelala awezi. Kumbe Petro alikuwa na mke, lakini hawa hawaoi, hawana wake. Swali, askofu anafaa kuwa ameoa? Anafaa kuwa na mke? Ndiyo. Wapi? Timotheo wa kwanza 3. Timotheo wa kwanza 3. Je, Petro maana tumeona Petro alikuwa ameoa. Je, askofu, pasta, kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa anafaa kuwa ameoa? Ndiyo. Wapi? Na alikuwa anafaa kuwa ameoa wake ngapi? Wacha tuanze Biblia. Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa kwanza, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu kama huyu na kama hawa, Maandiko yanasema mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Kwa hivyo askofu anafaa kuwa ni mume wa mke mmoja. Mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 4 na wa 5, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hivyo uzoefu wa kuongoza kanisa la Mungu unaanza kwako nyumbani. Kwanza uwe na mke na watoto, na watoto wako ni watiifu, ndio ukuwe kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo hakuna pasta na by the way hata hafai kuwa mlevi, lakini leo mapadre wengi ni walevi, askofu wengine ni walevi, viongozi wa kanisa ni walevi, hata wanaenda huko kwa klabu, wanaenda kupewa kanusu huko, na ni viongozi wa kanisa. Sikia Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2, basi imempasa askofu au mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kulewa ama si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Kwa hivyo kiongozi wa kanisa hafai kuwa mlevi, hafai kuwa anakunywa pombe. Kiongozi wa kanisa hafai kunywa pombe. Askofu, padre hafai kunywa pombe, pasta hafai kunywa pombe, na anafaa kuwa ni mwanaume wa mke mmoja, hafai kuwa na mwanamke. Kwa hivyo ukisikia mwanamke ni pasta, mwanamke ni bishop, mwanamke, na sijamaanisha mwanamke hafai kuhubiri. Kuhubiri, kuna tofauti ya kuhubiri na kuwa kiongozi wa kanisa. Mungu amekataa mwanamke hafai kuwa kiongozi wa kanisa, lakini kuhubiri anaweza hubiri. Kwa maandiko gani? Nikuonyeshe Wafilipi 4:3. Mwanamke anaweza hubiri, lakini hawezi kuwa kiongozi wa kanisa, hawezi kuwa mzee wa kanisa, hawezi kuwa bishop, hawezi kuwa pastor, hawezi kuwa hata reverend, jina la Mungu. Kwa hivyo leo ukisikia ati Bishop Margaret Wanjiru, hiyo ni uongo. Hafai kuwa Bishop Margaret Wanjiru, hafai kuwa bishop, hafai kuwa kiongozi wa kanisa. Lakini kuhubiri anaweza hubiri, lakini kuwa kiongozi wa kanisa hafai kuwa kiongozi wa kanisa. Tena wengine ni wanawake wanakuwa viongozi wa kanisa na hata wameacha waume zao. Kiongozi wa kanisa na ameacha mume wake, na Mungu anasema mwanamke asiache mke wake, mume wake. Angalia, je, mwanamke anaweza hubiri? Ndiyo. Wapi? Matendo ya Mitume. Wafilipi, samani, Wafilipi 4:3. Nilikuwa nimesema kwanza Wafilipi 4:3 ndio niende Matendo ya Mitume. Au nikuonyeshe vile hii kanisa imefanyia watu mpaka leo. Makanisa yote inaenda kanisa Jumapili. Nikuonyeshe kwa nini naenda kanisa Jumapili, ni kwa sababu ya hii kanisa. Nikuonyeshe saa hii na Biblia. Wacha niende kitabu ni cha Wafilipi. Wafilipi 4 na mstari wa 3. Wanawake wanafaa kuhubiri Injili na wanafaa kushindania Injili ya Yesu, wanafaa kufanya hivyo, lakini kwa viongozi wa kanisa hawafai, hawafai. Wafilipi 4:3, maandiko yanasema, naam, nataka na wewe pia mgeni wa kweli wasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami. Kwa hivyo kuna wanawake walioshindania Injili pamoja na Paulo. Kwa hivyo wanawake wanaweza hubiri Injili, lakini kwa viongozi wa kanisa hawafai kuwa. Kiongozi wa kanisa anafaa kuwa ni mwanaume wa mke mmoja. Sasa swali lingine, kukufuru mara ya pili ni kufanya nini? Wakati nasema serikali ya kanisa imekufuru, hii kanisa la Kiroma ama kanisa la serikali ya Roma, hii kanisa la serikali ya Roma, wakati nasema wamekufuru, tunamaanisha nini? Marko 2 mstari wa 7. Marko 2 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi, naomba nifike, maana ni mimi najisomea Biblia. Marko 2:7, maandiko yanasema, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Kwa hivyo Mungu peke yake ndiye ako na uwezo wa kusamehe dhambi, lakini hawa mwanadamu anaenda anapiga magoti mbele ya mwanadamu mwenzake, anaomba msamaha wa dhambi zake. Kwa hivyo wanadamu leo wameamua kujifanya Mungu, wanasamehe dhambi za wanadamu wenzao. Mimi nataka nikuambie ya kwamba watu wote wamefanya dhambi, na hivyo wakati tunaenda kwa huyu kuomba msamaha wa dhambi, wewe unafaa kujiuliza, je, dhambi zake anaenda kuomba msamaha nani? Maana watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wapi imeandikwa watu wote ni wenye dhambi na wametenda dhambi? Kitabu cha Warumi 3, Warumi 3 na mstari wake wa 23, maandiko yanasema, Warumi 3:23, maandiko yanasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo watu wote duniani wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata huyu si ati mtakatifu, hata huyu ametenda dhambi. Na hivyo sisi wote tunafaa kwenda kwa Mungu kuomba msamaha wa dhambi. Hawa wamedanganya watu, tunafaa kwenda kuomba msamaha kupitia kwa wanadamu wenzetu. Tunafaa kupitia kwa padri, tunafaa kupitia wapi? Na ndio maana nilipokuwa nasoma kwa kitabu haka katekisimu ya Kanisa Katoliki, walikuwa wanasema ya kwamba kuna mtu anaitwa padri anayesamehe dhambi, na ndio nataka nikuonyeshe. Wacha nifungue samani, wacha nifungue swali 107. Hii kitabu ambayo inaitwa Catechism ya maswali na majibu inatokana katika Catechism ya Kanisa Katoliki. Wanasema hivi, ukurasa 51 swali 105, 107 inasema hivi: padre ni mwanaume. Padre ni nani? Wanauliza padre ni nani? Wanasema padre ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili na kusamehe dhambi. Sasa ni wapi walipewa uwezo na Kristo wa kusamehe dhambi? Na Mungu peke yake ndiye ako na uwezo wa kusamehe dhambi, lakini wanasema padre amepewa uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa hiyo ni uongo, maana anayesamehe dhambi ni Mungu. Luka 5:21, anayesamehe dhambi ni mmoja na huyo ni Mungu. Marko Luka samani 5 na mstari 21, anayesamehe dhambi ni moja na huyo ni Mungu. Luka 5:21. Maandiko yanasema, nataka ufuatilie Biblia yako, maana hata mimi nafungua na ninasoma. Inasema, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Kwa hivyo ni Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kusamehe dhambi, si mwanadamu mwenzako anaweza kusamehe dhambi. Wacha hivyo, hatufai kwenda kwa mtu ama mtu aliyekufa tuseme ati yeye ako na uwezo wa kutuombea kwa Baba ili tusamehe dhambi zetu. Hapana, aliye na uwezo wa kusamehe dhambi ama kutuombea kwa Baba ili tusamehe dhambi zetu si Mariamu, si Yusufu, si Paulo, si Mtakatifu Yohana. Nani anayetuombea kwa Baba ili tusamehe dhambi zetu? Maana hawa katika hii katekisimu yao wamesema Maria ndiye mwombezi wetu na tunafaa kumheshimu kama mama yetu anayetuombea kwa Yesu na anayetuombea kwa Mungu ili tusamehe dhambi. Wapi inasema hivyo? Tunasoma katekisimu hii ya kanisa, katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki, ukurasa wa 30 na 31, na naomba nisome kama ilivyoandikwa. Inasema hivi, naomba nisome ukurasa wa 31. Inasema tunampenda sana Maria Kwa sababu ni mama yake Yesu na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni. Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umwombe kila unapokwenda kulala na uamkapo. Atakuwa pamoja nawe na kukulinda. Atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji, naye daima umsikiliza mama yake. Kwa hivyo wanasema Maria yeye, ukiweka picha yake karibu na kitanda chako, hiyo picha yake inakukumbusha ukiamuka, ukienda kulala umuombe Maria, ukiamuka umuombe Maria, na pia yeye atingia na kuombea kwa Yesu na kwa Mungu. Uongo. Kwanza, nani anatuombea? Hakuna mahali popote maandiko yanasema tuombewe na Mariamu. Ni watu ambao wametengeneza, wametunga mambo yao ambayo hayako kwa Biblia. Kitabu, unajua siku moja nilipokuwa nasoma kitabu cha Marko nikagundua ya kwamba Mungu anasema ya kwamba, angalia, anayetaka kutuombea si Mariamu. Naomba nisome kitabu cha Yohana wa kwanza 2 na mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza 2 na mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza 2 na mstari wa kwanza. Je, nani mwombezi wetu? Naye nani anayetuombea? Maandiko yanasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hivyo mwombezi wetu ni Yesu, na yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, si Mariamu. Kwa hivyo wakati nasema Mariamu ndiye mwombezi wetu, tunakosea, tunakosea. Mariamu atuombei, anayetuombea ni nani? Ni Yesu. Kwa maana, kwa sababu gani? Yesu ndiye mwenye haki, ndiye aliyekufa kwa ajili yetu, ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Naomba nisome andiko ingine, kitabu ni kile cha Timotheo. Timotheo ni wa kwanza 2 na mstari wa 5. Maandiko yanasema, Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 5. Je, maandiko yanasema nani anayetupatanisha na kutuombea? Maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo Yesu ndiye aliye mpatanishi wetu na mwombezi wetu. Wakati mmoja, maana hao wametuambia ati Mariamu ni mama wa Yesu na ni mama wa Mungu. Wacha tuulize Biblia, nani aliye mama wa Yesu? Marko 3:35. Marko 3:35. Siku moja kuna mtu ama Yesu, Mariamu alikuja alafu akatumana ili Yesu aitwe. Watu wakaenda wakampasha Yesu habari, wakamwambia aje. Marko 3, wacha nianzie mstari wake wa, nianze Marko ngapi? 3. Marko 3, sijui nianzie 33 hapo, wacha nifike Marko 3, nijue ni wapi nitaanzia. Marko 3, uone Yesu alisema mama yake ni nani, mama yake ni nani, ili ujue Yesu hakumtambua Mariamu kama mama yake. Yesu alijua Mariamu alitumika tu kama chombo cha kumleta duniani, maana Yesu alikuwa kabla hata ya Mariamu kuzaliwa, hata kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa, maana ndiyo mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega.
Kama Yesu hata yeye ndiye aliyetuumba, tunawezaje kusema Mariamu ndiye mama yake? Hapana, hata Yesu hakumtambua Mariamu kama mama yake. Alijua Mariamu ni mwanadamu ambaye alitumika kumleta Yesu duniani kwa vile Mungu alivyokusudia. Marko 3:31 inasema, wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Kwa hiyo Yesu hakumtambua Mariamu kama mama yake. Alitambua yule aliye ni kama ni ndiye mama yake, ndugu yake na umbu lake na dada yake, ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Yesu alisema. Yesu alisema. Na hivi wapendwa, naomba kabla sijamaliza, ni kanisa ambalo la kiserikali limedanganya ulimwengu wa Kikristo kwa mafundisho mengi ya uongo na ya kwamba tunaombewa na wanadamu, lakini lile la ajabu kabisa wamefanya ili kudanganya ulimwengu. Wamefanya nini? Danieli 7:25. Danieli 7:25. Kwa hivyo Mtakatifu Paulo atuombee, Mtakatifu Petro atuombee, walikufa. Hata Mariamu alikufa. Hakuna mahali maandiko yanasema Mariamu ako mbinguni. Ndio maana wao wanasema ni assumption, yaani wanadhania, ni mambo ya kudhania. Mungu hataki tuende na mambo ya kudhania, tunadhania kwamba Mariamu alienda mbinguni. Hapana, hakuna mahali maandiko yanasema Mariamu alienda mbinguni. Tunajua kama Yesu alikufa akafufuka akaenda mbinguni, walioenda mbinguni walienda na mwili. Hata Enoko alienda na mwili. Musa alikufa akafufuliwa akaenda mbinguni. Na kuna watu walifufuka wakati Yesu alikuwa anafufuka ama alikuwa anakufa msalabani, na wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni akaenda na wao. Lakini Mariamu hakuwa amekufa, kwa hivyo Mariamu hakwenda na yeye. Na ile kama Mariamu alibaki dunia hii, baadaye alikufa na hakwenda mbinguni. Maana ili mtu aende mbinguni lazima afufuliwe ndio aende. Lakini leo hao wanatudanganya kwamba Mariamu ako mbinguni, lakini Mariamu hayuko mbinguni na tena hakuangalii na hakuoni. Lakini watu wanasema Mariamu anakuona vile unafanya, ukimwomba atakusikia. Hakuna mahali tumeambiwa tuombe na Mariamu na tuombe Mariamu. Mariamu si Mungu, Mariamu ni mwanadamu kama mimi na wewe. Sasa la mwisho ambayo kanisa hili limefanya na limeteka ulimwengu wa Kikristo ni Danieli 7:25. Maandiko yanasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria za Mungu. Wakabadilisha majira ya Mungu ama wakati. Ukiangalia leo saa yako, angalie saa 7, uangalie 7 katika saa yako, unasema ni saa 1. Ukiangalia 1 unasema ni saa 7. Ukiangalia 8 unasema ni saa 2. Ukiangalia 9 unasema ni saa 3. Na wakaleta hiyo mambo ya hiyo saa, hata shuleni ndio tunasoma masomo ya Waroma. Wewe nikuulize, 7 inaweza kuwa 1 na 1 inaweza kuwa 7. Na ili ujue ni ujanja walifanya. Hata wewe ni shahidi ya kwamba aliposema 1 ni saa 7 na 7 ni saa 1, walienda pia kwa siku, wakasema siku ya kwanza ionekane ndio siku ya 7 na siku ya 7 ionekane ndio siku ya kwanza. Kwa mfano, wewe ukichukua 7 utoe 1 inakupea ngapi? 6. Ukichukua 8 utoe 2 inakupea ngapi? 6. Ukichukua 9 utoe 3 inakupea ngapi? 6. Ukichukua 10 utoe 4 inakupea 6. Kwa hivyo wao wanathibitisha kitu kinaitwa 6 6 6 6, maana wao Wanadini na nambari inaitwa sita. Wao hawataki saba, maana saba ni ya Mungu, sita ni ya shetani, na ndio wanatumia. Ndio maana nakwambia siku inaanza saa 6 za usiku, lakini siku haianzi saa 6 za usiku. Siku inaanza jioni, jua likitua. Kwa andiko gani? Walawi 23 mstari wake wa 32. Maandiko yanasema itakuwa kwenu sababu ya kustarehe kabisa, siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni hata jioni mtaitunza hiyo sabato yenu. Kwa hiyo siku inaanza jioni mpaka hiyo jioni nyingine. Jioni ni saa ngapi? Marko 1:32. Marko 1:32. Hata ilipokwisha kuwa jioni na jua limekuchwa. Kwa hiyo jua likitua pale ndiyo inafika jioni. Kwa hiyo siku inaanza jioni, jua likitua, haianzi saa 6 za usiku. Lakini hawa wamedanganya watu ya kwamba siku inaanza saa 6 za usiku, na ndio maana utaona watu wakivuka mwaka, utaona wanakosa kulala, wanasema tunangojea kuvuka mwaka. Krismasi ambayo tuliona sherehe ya wapagani imechukuliwa na Wakristo wakaweka wakaifanya ni yao, lakini ya wapagani si ya Wakristo. Maana hakuna mahali Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Utaona wakisema ati Yesu alizaliwa saa 6 za usiku, wakati hakuna mahali maandiko inasema Yesu alizaliwa saa 6 za usiku. Kwa hivyo leo watu wanafuata nadharia zao, mawazo yao, hawafuati Biblia na wanadanganya na kanisa hili. Sasa hili kanisa la Kiroma ama serikali ya kikanisa hili waliazimu kubadili majira na sheria. Na hata ukisoma shuleni ulikuwa unasema ukitaka kusema moja inamaanisha saa 7, ama ukisema saba inamaanisha saa 1, ulikuwa unasema 7 o'clock. O'clock ni maneno mawili, ho apostrophe clock. Ho apostrophe clock inamaanisha opposite clock. Kwa hiyo kile unasoma unasoma opposite, na wanajua unasoma saa opposite. Kwa nini usome saa opposite? Sasa hebu angalia, kabla sijamaliza, waliazimu kubadili majira ya sheria. Sheria ya pili ya Mungu waling'oa. Nataka uangalie kibao ambayo iliwekwa hapa na kanisa la PCEA, wameandika the Ten Commandments. Uangalie kama amri ya pili kama yenye wako nayo kama ndio iko hapa kwa catechism. Angalia catechism, amri ambazo wanaita amri 10 za Mungu, amri ya pili waling'oa, haiko. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, lakini amri yao ya pili inasema usitaje jina la Mungu bure. Tuamini amri zenye ziko kwa Biblia ama tuamini zao zenye ziko kwa catechism. Kwa hiyo amri ya pili ya Mungu wakang'oa, ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Ndio maana unaona wanachonga masanamu, wanainamia masanamu, wanaheshimu sanamu, na hakuna mahali popote Mungu amesema tuheshimu sanamu, lakini wao wanasema waabudu, wanaheshimu. Nani aliwaambia waheshimu sanamu? Mungu akasema Matendo ya Mitume 17 na mstari wake wa 29, Mungu anasema hatufai kudhania kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa hiyo Mungu amepiga marufuku kuchonga sanamu na hatufai hata kudhania. Na ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wake, Kumbukumbu la Torati 4 na ukiangalia mstari wake ule wa 16, maandiko yanasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo Mungu amesema tusichonge sura yoyote, iwe ni sura ya mwanaume au mwanamke, tusichonge, tusitengeneze, na pia tusiinamie, tusiabudu. Kuabudu ni kufanya nini? Maandiko yanasema Zaburi 95 na mstari wa 6, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Muumba wetu, Mungu wetu aliyetuumba. Hawa wanapigia Mungu magoti? Hapana. Wanapigia nini? Sanamu. Ni mapenzi ya Mungu? Hapana. Mapenzi ya nani? Ya ule mwovu. Ametumia kanisa hili ili waheshimu na kuinamia na kupigia magoti sanamu.
Sanamu zingine wanaweka kwa shingo, wanatembea nazo, zingine wanaweka kwa gari, zingine wanaweka kwa manyumba, vitu ambavyo Mungu hakusema tufanye. Hiyo ni amri ya pili, wakapiga marufuku, wakawa waitaki. Yohana wa kwanza 5 mstari 21, maandiko yanasema watoto wangu wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Na ukisoma Wakorintho wa pili 6:16, maandiko yanasema Wakorintho wa pili 6:16, je, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hivyo kanisa la Mungu alifai kuwa na masanamu, ndio maana Mungu hataki tuinamie sanamu. Sasa ni amri nyingine gani walibadilisha kando na hiyo ya sanamu? Wacha tuwasikie wenyewe, maana wametuambia ndio hawa.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Asante. Kwa hivyo umesikia vile wamesema, wameuliza swali, wamesema mara, huyu amesema mara kwa mara nimepeana dola 1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka Biblia, ni Biblia peke yake, ya kwamba nafaa kutunza Jumapili. Anasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Huyu ni kardinali wa kanisa Katoliki, anasema amepeana dola 1,000. Hiyo ni pikipiki mpya, pikipiki mpya. Amesema dola 1,000 kwa mtu yeyote atakayemuonyesha kutoka Biblia ya kwamba tunafaa kwenda kanisani Jumapili. Akasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Kisha akasema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze. Wakasema hapana, kanisa Katoliki wanasema hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi napeleka Jumapili. Kisha anasema miaka 1000 kabla ya kuwepo makanisa ya Kiprotestanti, kanisa Katoliki walibadilisha Sabato wakatoa Jumamosi siku ya saba, wakapeleka Jumapili siku ya kwanza ya juma. Na leo dunia yote inainama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Wamesema hivyo, kama unaelewa Kiingereza, na ukitaka nitakuwekea ukasikize nyumbani. Kisha akasema siku ya Sabato ni gani? Which is the Sabbath day? Wakasema Saturday, Jumamosi ndio siku ya Sabato. Wakauliza kwa nini tunatunza Jumapili siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya Sabato ya siku ya saba ya juma, Jumamosi? Wakasema tunafanya hivyo kwa maana kanisa Katoliki mwaka wa 336 baada ya Yesu, katika mkutano mkubwa wa Laodikia walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Sasa hiyo mkutano mkubwa wa Laodikia, Wagikuyu, kuna mwimbaji mmoja wa Gikuyu aliyetoa wimbo akiongozwa na Roho unasema hivi: musemanio wa setani na ndwake ni masemanite musi munene mesiriela meku nina kanitha Makitwa mawatho na kuitukia andu andu ni mareke tengo kanitha. Hiyo wimbo natumai unaijua, na hiyo wimbo watu wengi wanaimba na wasielewe inamaanisha nini. Kwa hiyo kulikuwa na mkutano mkubwa wa shetani na watu wake, wakiweka kikao, wakaamua kubadilisha sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili, na wakaamua watu waachiliwe waende kanisani, wabatizwe kwa mikono, lakini wasiachiliwe watubu, waendelee katika dhambi. Hiyo ndio kusudi la shetani, ya kwamba watu wakwame katika dhambi, waendelee kuvunja sheria za Mungu, waendelee kuvunja sabato ya Mungu na wasiachiliwe watubu. Hiyo ndio mpango wa shetani, na ndio maana amekamata watu katika makanisa na katika madhehebu ili wasifuate ukweli. Na hata pasta wa Jumapili, mapasta wote wanajua ukweli uko wapi, lakini washiriki peke yao ndio wajui. Wacha nikuonyeshe pasta moja wa Jumapili vile anasema, msikie.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your hearts because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be something will jump in the inside of you and say, I'm leaving God and I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, and I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday. So if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday. So you are all out of doctrine, Sunday worshipers.
Asante. Huyu anaitwa Pastor Lai, na Pastor Lai ako na kanisa kubwa sana kule Mombasa, inaitwa JCC, Jesus Celebration Center. Ukienda kule utaipata. Hiyo siku aliamua kuambia washiriki wake ukweli ya kwamba Jumapili haikuwa mpango wa Mungu, na akasema ilikuwa ni mpango wa shetani kudhoofisha kanisa Jumapili, na akasema siku ya saba si Jumapili, ni Jumamosi. Huyu akasema, na akasema siku ya kweli ya kuabudu Mungu ni Jumamosi, si Jumapili. Huyu amesema wazi wazi, na akaambia washiriki wake, na kwa sababu watu wanapenda ukweli, waliambiwa na Jumapili iliyofuata bado walirudi huko, kwa maana watu wapendi ukweli. Sasa hapo kuna kitabu, ni kuna vitabu kadhaa hapa za kusaidia kuelewa sabato siku gani, hata Biblia ikiwepo. Kitabu hiki kinaitwa Catechism ya Kanisa Katoliki. Catechism ya maswali na majibu inatokana Catechism ya Kanisa Katoliki, ukurasa wa 133 inasema hivi. Wanasema katika Agano Jipya, zamani, katika Agano la Kale, Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika. Hii ni kweli, alivyopumzika siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Kwa hivyo hapo wako right ya kwamba siku ya kusali na kuabudu Mungu siku ya Sabato. Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili. Sasa hapo ndio umekosea. Kama kuna mahali katika Biblia inasema siku ya Sabato inafaa kubadilishwa kutoka Jumamosi ipelekwe Jumapili, na Jumapili itwe siku ya Bwana, wakuja kuonyeshe wapi kwa Biblia. Hao wanasema hivyo. Kwa hivyo ni wao waliobadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na wakadanganya washiriki wao na makanisa yote na madhehebu yote ya Jumapili, wakadanganywa ya kwamba ati Wakristo ndani ya Biblia walienda kanisani Jumapili. Hakuna andiko kama hiyo. Kama kuna mtu akona andiko wa Kristo ndani ya Biblia alienda kanisani Jumapili, alete. Haya, kuna watu wanauliza mlijuaje siku ya saba? Hii kitabu ni ya shule, inaitwa English Aid Standard 2 ama Grade 2. English Aid imeandikwa na MS Patel na ni Muhindi. Anasema ukurasa 21, page 21. Anasema Sunday, anasema last year in Standard 1 you learned the names of the day, names of the days. Do you know them? Do you know them in order? Can you spell them properly? If not, here are their names. Sunday is the first day of the week. Na wanasema Saturday is the seventh day of the week. Hapo chini wameandika there are 7 days in a week. Kwa hivyo wanakubali ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, na wanasema siku ya saba ni Jumamosi. Hiyo ni kitabu ya pili kuthibitisha. Ya tatu ni Qurani. Qurani hii hapa, hii ni Qurani ya Waislamu. Waislamu wanajua Sabato siku gani? Ndio, wapi? Qurani 16:24. Unaweza andika, unaweza tafuta Muislamu yeyote muulize, umwambie asome hiyo. Inasema Qurani 16:24 inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi. Alafu hapo chini wanaambiwa wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu. Kwa hiyo wao wanaenda hata kinyume na vile Ibrahimu alikuwa anafanya, wanaambiwa na Qurani yao. Maana Ibrahimu kulingana kitabu cha Kutoka cha Mwanzo 26 mstari wa 5, maandiko yanasema Ibrahimu alitunza amri za Mungu, maagizo yake, sheria zake zote na neno lake. Hakuna yenye hakutii. Sasa ninapomaliza, Biblia nayo hii ya Good News ya Kiingereza hii inasema nini kuhusu Sabato? Luka 24 50 23:54, Luka 23:54, Good News inasema hivi: siku ambayo Yesu alikufa msalabani, Wangikuu tunaita Jumaa Njega, Wakamba tunasema Ijumaa Ede, Wameru wanasema Jumaa Ndure. Wangikuu wanaposema Jumaa Njega wanamaanisha ile siku ambayo Yesu alikufa msalabani, Good Friday, Jumaa njema Waswahili wanasema. Kiingereza inasema it was Friday, hiyo siku ambayo Yesu alikufa msalabani. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Kiswahili nayo inasema na hiyo siku ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo Kiingereza inasema ni Friday, Kiswahili inasema siku ya maandalio kabla ya Sabato. Kwa hiyo tukitoka siku ya maandalio ambayo watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Sabato, tulikuwa tunaingia siku ya Sabato. Tukitoka siku ya Friday tulikuwa tunaingia Sabato. Tukitoka Sabato tulikuwa tunaenda siku gani? Mathayo 28:1. Nasema Kiswahili na Kiingereza. Kisha hapo ndio namalizia. Matthew 28 verse 1. Tukitoka Sabato tunaenda siku gani? Maana tumeona tukitoka Friday tunaenda Sabato. Tukitoka Ijumaa tunaenda Sabato. Na tukitoka Sabato tunaenda siku gani kulingana na maandiko? Mathayo 28:1. After the Sabbath was over and it was almost daybreak on Sunday, when Mary Magdalene and the other Mary went to see the tomb. Kwa hivyo ilikuwa Sabato imeisha, kisha inapambazuka siku ya Sunday ama Jumapili, siku ambayo Mary Magdalene na yule Mary mwingine Walienda kuangalia kaburi, wakapata Yesu amefanya nini? Amefufuka. Nasoma Kiswahili. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walienda kulitazama kaburi. Kwa hivyo tukitoka, angalia, tukitoka sabato tunaenda siku ya kwanza ya juma. Kiingereza inaita Sunday. Sasa wanaenda kanisani Jumapili wanafuata Biblia gani? Gani? Si watuletee hiyo tusome hapa, hiyo wanafuata inawaambia sana uende kanisani. Si watuletee hapa tusome, tuone ni ukweli, tuachane na sabato ya Mungu, tuende kanisani Jumapili. Si walete, si wachungaji walete. Tumewaomba mlete kesho, mwalete wachungaji wakuje hapa watuletee mafungu hayo. Hii inasema tuende kanisani Jumapili, walete. Lakini aliyebadilisha sabato ya Mungu akatoa Jumamosi akapeleka Jumapili ni kanisa la Roma. Ndio alibadilisha